Nabi, kuna mtu atalia. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amekiri kwamba furaha alionayo kwa sasa haina kifani. Ameenda mbali zaidi na kutamka kwamba kwa kikosi alichonacho kuna mtu atalia uwanjani. Nabi ametoa kauli hiyo saa chache baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuonyesha dole gumba kuashiria kwamba anaruhusiwa kumtumia star wake mwenye kasi Mkongomani Tuisila Kisinda, jambo ambalo pia linamfanya kuruhusiwa kucheza michuano ya CAF kuanzia hatua ijayo ya kwanza kama Yanga itaing'oa Zolan. Yanga ilishalipa faini CAF ya kuomba kibali cha kuingiza majina yaliyochelewa usajili na muda wa kulipa faini hizo ulimalizika jana, hivyo jina la Kisinda limepenya. Nabi amesisitiza kwamba tayari alishaanza program na mchezaji huyo hata kabla hajaidhinishwa, na sasa atakuwa na machaguo mengi kwenye fosheni zake na kwamba uhakika kupata matokeo ndani na nje ya nyumbani ni mkubwa, na nukuu alichokizungumza. Hizi ni taarifa njema kwa mtu yoyote anayetaka mafanikio ya hii timu. Kisinda ni mtu ambaye tulitamani sana kuwa naye kwa sasa, kutokana na kasi yake ambayo inajulikana, mambo yatakuwa mazuri sana, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, tulishaanza kumpa maandalizi, yuko vizuri, lakini tunahitaji awe vizuri zaidi, na kwa kuwa hawezi kuanza kucheza dhidi ya Zalan, tutamtumia mechi za ligi kumwandaa kabla ya mechi za raundi ijayo Afrika. Tuna muda wa kutosha hapa kumaliza kazi ya kumwandaa. Tutahitaji kama wiki mbili awe tayari kwenye mechi hizo. Tunataka awe sawa na wenzake ndani ya timu. Wakati huu hatujajua kuhusu kurudi kwa Bernard Morrison, pia Jesus Moloko naye tutaangalia mazoezini kama atakuwa sehemu ya mchezo. Kwenye nyakati kama hizi utaona umuhimu wa kuwa na Kisinda. Niwashukuru viongozi wangu kwa kulipigania hili. Sasa tutacheza sana, alisema Nabi. Usajili ulivyo. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF juzi ilikata mzizi wa fitna wa usajili wa Kisinda kwa kumruhusu aitumikie Yanga, lakini kama haufahamu, vigogo wa Yanga tangu awali hawakuwa na presha kwa vile jambo hilo halikuwa na ugumu kwa kanuni, bali changamoto ya uelewa tu ilikwamisha. Kosa dogo la Yanga katika barua kuiomba TFF iliruhusu kubadilishwa kwa jina la Lazarus Kambole na kuingizwa jina la Kisinda ndilo lililoibua mgongano baada ya taasisi hizo mbili, kwani kilichohitajika katika barua hiyo ilikuwa ni kuthibitisha tu kwamba Yanga itamtoa kwa mkopo Kambole kwenda timu nyingine na isionekane imemwacha ili kufunga milango kwa Kisinda kusajiliwa. Ili kuendelea kuwa wazi kwa dirisha la usajili la Uganda, kulifungua milango kwa usajili huo wa Kisinda kufanyika kwa kuwa Kambole ametolewa kwa mkopo kwa klabu ya Wakiso Giants, jambo linalofanya Yanga ibakie na nafasi moja ya usajili ya wachezaji wa kigeni ikatumiwa kwa Kisinda, tofauti na awali ambapo ingekuwa na wachezaji 13 wa kigeni, huku kanuni za ligi zikifafanua kuwa wanaruhusiwa ni wachezaji 12 tu. Uchunguzi ulifanywa na chombo kimoja cha habari nchini na kubaini kuwa hakukuwa na kosa kikanuni kwa TFF kupitisha usajili kwa Kisinda, kwani maombi ya usajili wake yaliwasilishwa kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Mchezaji wa kulipwa ligi kuu anaweza kusajiliwa tu katika hali ya upekee iwapo maombi ya usajili wa klabu yake yatawasilishwa kwa TFF wakati wa kipindi cha usajili kilichotangazwa na TFF. Inafafanua kuwa kanuni ya 66 ibara ya 3 ya ligi kuu ya NBC. Yanga inabebwa na kanuni hiyo kwa vile maombi ya usajili ya Kisinda yalifanyika kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa Agosti 31 mwaka huu saa 6 kamili usiku. Kanuni ya 77 ya uthibitisho wa usajili unaipa mamlaka kamati hiyo ya sheria kushughulikia masuala ya utata ya usajili kwa muda ambao itajiridhisha kama unatosha kuchunguza na kutoa uamuzi. TFF itatoa kati ya siku 3 na 14 kupokea pingamizi la usajili la wachezaji kimaandishi juu ya usajili wa wachezaji tangu kutangazwa majina ya wachezaji wanaombewa kusajiliwa na klabu husika. Imefafanua kanuni ya 72 ibara ya 4. Kanuni ya 72 ibara ya 5 inafafanua hivi: TFF itatoa muda maalum kabla ya muda wa kufanya uthibitisho wa wachezaji kwa klabu kumaliza dosari za usajili zilizogunduliwa au zinazotokana na pingamizi la usajili na kubainishwa mchezaji ambaye dosari juu ya usajili wake hazitamalizwa katika muda huo, usajili wake haujathibitishwa, ilifafanua kanuni hiyo. Hadi kufikia hapa sina la ziada, ni kushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kunifuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya tu na kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka. Hadi kufikia hapa sina la ziada, ni kushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kunifuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo mara tu zinapotoka. Mgunda akabidhiwa striker mzungu Simba. Uongozi wa Simba umezima tetesi za kuwa striker wake Mserbia Dejan Georgijevic anatarajia kuondoka kikosini humo, huku likiweka wazi kuwa limeliachia benchi la ufundi la timu hiyo linaloongozwa na Juma Mgunda kuhakikisha mshambuliaji huyo anakuwa wa moto. Hivi karibuni kuliibuka tetesi za Dejan maarufu kama Mzungu kuondoka baada ya aliyekuwa kocha aliyemsajili Zoran Maki kuondoka ndani ya timu hiyo. Dejan ni kati ya wachezaji wa kimataifa ambao walisajiliwa na timu hiyo mwanzoni mwa msimu huu, ambapo hadi sasa amefunga bao lake moja pekee kwenye mechi za mashindano yote alizocheza. Akizungumzia mkataba wa striker huyo wa Serbia, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kwamba, ananukuu alichokizungumza: kumekuwa na taarifa nyingi zisizokuwa za ukweli kuwa mshambuliaji wetu Dejan alipendekezwa na kocha Zoran na hatima yake ingefikia mwisho ndani ya Simba baada ya kocha Zoran kuondoka. Lakini ukweli ni kuwa Dejan hakupendekezwa na Zoran. Mchezaji pekee ambaye alipendekezwa na Zoran ni Mohamed Ouattara. Na kuhusu maisha ya Dejan ndani ya Simba, ni watoe hofu mashabiki wa Simba kuwa bado yupo sana ndani ya Simba na kama sijakosea ndiye mchezaji mwenye mkataba mrefu hapa. Kwa sasa benchi la ufundi linaendelea kufanya naye kazi kuhakikisha anathibitisha ubora wake, alisema Ahmed Ali. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.